Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Wadau wa elimu wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe wameshauri kuendelea kufanyiwa marekebisho mbalimbali ya sera za elimu pamoja na sheria ili Watanzania waweze kupata elimu stahiki itakayowezesha kujikomboa kifikra. Ushauri huo umetolewa katika kikao cha tathmini ya elimu katika kipindi cha mwaka 2020-2021 kilichofanyika katika shule ya sekondari Ruduga wilayani humo. Baadhi ya wadau hao wamesema kuwa kumekuwepo na changamoto ya sera na sheria zinazokwamisha baadhi ya maofisa watekelezaji wa sheria mbalimbali katika elimu, hasa pindi baadhi ya wanafunzi wanapogoma kwenda shule pamoja na kuboresha taaluma.
Anaamka asubuhi kata kata, haendi shule, unamchapa viboko, anasema haendi shule. Baba yake yuko pale, ameleta vifaa vyote kuthibitisha kwamba ameshamwandalia mtoto kwenda shule. Mtoto anakataa kabisa, haendi shule. Tuna watoto wa aina hiyo, tunao wengi. Kupitia kikao hiki tunatakiwa tufanye nini?
Walimu ambao wanakaa kwa muda mrefu, na hili ni tatizo. Kama tukikaa muda mrefu, miaka mingi, hata ufanisi wa kazi unashuka. Kwa hiyo nafikiri tujiridhishe kama walimu wanakaa kwa muda mrefu na ufanisi ni mzuri, sio tija. Lakini kama kuna tatizo, ningeomba tuliangalie hilo na kufanya mabadiliko kwa maana ya kuboresha elimu.
Akitolea ufafanuzi wa masuala mbalimbali, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya wa Wanging'ombe Bwana Fredi Mhanze, ambaye ni afisa elimu msingi, amesema sheria zinamtaka kila mtoto apate elimu bora, hivyo watekelezaji wa sheria wanapaswa kuchukua hatua za kisheria, hususan mabaraza ya kata, huku akisema serikali inaendelea kuajiri walimu ukiwa ni mkakati mojawapo wa kuongeza kiwango cha taaluma.
Tutakwenda kulipitia na pale ambapo panaonekana pana walimu wenye unafuu kidogo shule, tumpelekee yule ambaye kidogo ana changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, lingine nimeulizwa kuhusiana na swala la walimu kukaa muda mrefu. Sio walimu wote waliokaa kwenye eneo moja wanaweza kawa ni shida kwa kukaa muda mrefu. Nitoe rai na wito, wapo walimu wengine imekuwa ni shida kwa kukaa, sababu kwa kukaa muda mrefu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe Lauter Kanoni amesema ili wilaya hiyo iendelee kupanda kitaaluma ni lazima halmashauri ichukue hatua madhubuti ya kutoa zawadi kwa shule, walimu na wanafunzi wanaofanya vizuri katika masomo yao.
Lazima halmashauri itenge kwenye bajeti kuwamotisha walimu na wanafunzi waliofanya vizuri, hasa kwenye shule zetu za kata ambazo tunazijua.
Awali akiwasilisha taarifa ya hali ya elimu kwa shule za msingi na sekondari wilayani humo, afisa elimu sekondari Omath Sanga amesema kiwango cha taaluma kwa mujibu wa matokeo ya shule za msingi na sekondari kimezidi kupanda.
Shule ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka 2021, pale kuna makosa kidogo yameandikwa 2020 lakini ni 2021. Ya kwanza ilikuwa ni Kidugala, ikifuatia na Itulaumba, ya tatu ni St. Monica, ya nne ni Zaeki na ya tano ni Maria Nyerere.
Hata hivyo, kiwango cha elimu wilayani Wanging'ombe kimeendelea kupanda kila mwaka ukilinganisha na miaka kadhaa iliyopita. Hii inatokana na ushirikiano mkubwa unaopatikana katika pande mbalimbali.